Mimi kwa jina naitwa Stanley Ndelwa. Mara nyingi kwenye mitandao natumiaga Stanley Ndelwa. Mimi ni Team Diamond. Na kitu mojawapo ambacho kinafanya niwe Team Diamond kutokana na jamaa mafanikio yake, hasuli zake alizopitia mpaka saizi alipo na support anayotoa kwa vijana. Na support anayotoa kwa vijana kivipi? Kutokana na anavyowasupport labda wasanii wenzake, kawachukua wasanii pale, ana record label, pia ana studio, kajitolea kusaidia baadhi ya watu. Mimi sipo Team Kiba kutokana na jamaa na ubinafsi fulani, ndio maana ukiangalia hata labda interview zake, anatukana labda waandishi, yani kuna maswali fulani hataki labda personal kwenye maisha yake. Sasa kwa mimi hapa ili nijifunze zaidi inabidi niangalie kitu fulani kwa msanii. Kwa mfano kama Diamond, maisha yake binafsi, labda familia anavyoendesha, watoto labda alivyowapata wapata njia fulani. Japokuwa naye sio nzuri sana kwenye maisha yake binafsi, lakini kuna vitu unakuwa unajifunza kusema hichi kitu mimi nisipite, hichi kitu nipite. Lakini Alikiba hivyo vitu anaga, yani ana watoto lakini hatujui watoto mama zao nani, labda maisha yake labda akapita pita vipi mpaka alipo pale. Lakini ukiwa kama Team Diamond unaweza ukajifunza. Kusema jamaa alianza labda hapa naenda nikamwambie mpaka hapa mpaka pale, tuzo nini, jamaa ana respect kwa wasanii na kwa watu wanaomuhoji pia anakuwa anawaheshimu. Ushaona? Yaani ndio kitu mojawapo ambacho mimi kinafanyaga nimkubali Diamond.
Nini ushauri wako kwa Ali Kiba, japo sio kwamba ndio timu yako hiyo?
Alikiba kwanza lazima ajifunze. Unapokuwa star inabidi uishije. Ushaona? Unapokuwa star maana yake inabidi uwe mwazi ili watu wale pale ambao wanajua kusema huyu mtu mpaka amekuwa star kapita pita vipi. Ushaelewa teacher? Alafu kuna yani tuseme yani ushauri tuseme kwa haraka haraka jamani, lazima yani aelewe kusema unapokuwa star inabidi uwe mtu wa aina gani. Angalia kwa mfano kama watu wakubwa wakubwa huku, kwa mfano kama kina Chris Brown na kina nani, hawezi wakaja wakamdharau mtu kama mwandishi. Anakuhoji maswali ukamwambia mimi usinioje. Lazima ukubali swali ulijibu, hata kama utalijibu kwa kukwepa, lakini lazima ulijibu, yule mtu unayemjibu alizike. Na lazima maisha yako yakuwa kwenye uwazi, yakuwa kwenye mahusiano, so lazima ikae kwenye public, lazima yani kuna vitu fulani ufunguke ili watu waliopo nyuma yako wajifunze na waelewe. Kusema huyu mtu kapitaje, anapita hivi, yani ajifunze kutoka kwa mfano kama kina Diamond, lazima ajifunze kwa wale. Yani mtu anafanikiwa kutokana na vile ambavyo yani anafanikiwa kutokana na vile anavyowakubali watu, ushaelewa? Yani anavyowasaidia watu, ndio anavyo
Asante sana timu Diamond, au sio?
Platinums, yeah.
Okay, salute.
Kididi tatu.